Leo tujikumbushe safari hii ya uhuru ilivyoanza.
Wazee wa Tanzania na wazee wa Dar es Salaam, mimi nimeanza nao mapema sana. Mapema kweli. Nimerudi kutoka Uingereza kwenye kisomo mwaka 1952 mwezi wa Oktoba, kijana mdogo wa miaka 30, ndio nimetimiza miaka 30 na kidogo hivi. Nimekubaliana na wamishonary wa hapo Pugu niende kufundisha shuleni kwao, na nimekubali kwamba nitakwenda kufundisha. Nikaja, nasema nikafika mwezi wa Oktoba, nikaenda nyumbani, alafu Januari nikarudi, nikaanza kazi pale. Nikataka kujua habari za African Association, kwa sababu nilijua habari za African Association. Mzee Mwangosi anakumbuka, yeye ndiye aliniambia habari za African Association. Mzee Mwangosi aliniambia habari za African Association bado niko Makerere. Nilikuwa Makerere bado mwanafunzi nasoma. Na pale mimi pamoja na wenzangu tulianzisha chama kinaitwa Tanganyika African Welfare Association, TAWA. Tumekianzisha pale Makerere cha wanafunzi wa Tanzania, mimi nikiwa katibu wao. Sasa tukaona mambo yanakwenda vizuri kidogo, nikaona kwa nini tuishie hapa hapa tu? Kwa nini tuishie hapa? Chama hiki Tanganyika African Welfare Association iwe ni welfare ya wanafunzi tu Makerere. Kwa nini kisiwe ni chama cha Tanganyika nzima? Kwa hiyo nikawaandikia baadhi ya watu fulani Tanganyika kwamba jamani, tumeanzisha chama hapa, kwa nini na nyinyi msianzishe matawi ya chama hicho? Na ndugu Mwangosi akaipata, mzee Mwangosi akaipata, mmoja wa wale waliopata barua hiyo, akaniandikia, mwanafunzi, niko Makerere. Akasema, wewe kwa nini unataka kuanzisha chama kipya? Kipo chama cha Tanganyika African Association. Kwa hiyo la maana sio kwamba tuanzishe matawi, maana vyama vipi, chama hipi kipo na matawi kinayo yameenea. La maana nyinyi hicho chama chenu mfute, nyinyi mwanzishe tawi la Tanganyika African Association. Mzee Mwangosi, ndivyo tulivyofanya, tukafanya hivyo. Kwa hiyo mimi nikawa katibu wa katawi ka African Association pale Makerere. Alafu nikarudi Tabora mwaka 46 nilipoanza kufundisha Tabora, na nikachaguliwa pale secretary wa provincial secretary wa Tanganyika African Association wa Tabora. Hata nilihudhuria mkutano hapa, ulifanyika mkutano hapa Dar es Salaam, nikahudhuria nikiwa mjumbe wa Tabora. Kwa hiyo African Association nilikuwa naijua. Kwa hiyo nilikuwa nimeshajitumbukiza katika African Association. Wakati naondoka kwenda Ulaya kwenda kusoma, nilikwisha onja shughuli za African Association. Sasa niliporudi ni baada ya kukaa Pugu kwa muda siku chache tu, wala sikukaa muda mrefu sana, nikaja mjini kuja kuuliza nani wanaongoza African Association hapa. Nikaambiwa ni wanipeleke, wakaniambia yuko jamaa moja Abdul Sykes, sasa ni marehemu. Abdul nadhani ndiye aliyekuwa secretary wakati huo. Nikapelekwa na Kasela Bantu. Kasela Bantu na yeye aliteleza teleza baadaye, sasa hivi naye hatunaye hapa, naye aliteleza, lakini alikuwa ni mwalimu mwenzangu, tulikuwa tumefundisha naye St. Mary's Tabora pamoja, ni mwalimu mwenzangu. Wakati nakuja hapa nimemkuta yeye anafanya kazi katika redio, nadhani alikuwa anafanya kazi katika redio Tanzania. Nikamkuta hapa, nikamuuliza Kasela, nani wanaendesha hapa? Nani wanaendesha African Association? Nikamwambia nitakupeleka, yuko Abdul Sykes. Abdul Sykes nadhani ndiye aliyekuwa secretary, akanipeleka kwa Abdul Sykes. Na Abdul Sykes akanijulisha kwa viongozi wale wengine. Wakati huo mambo yalikuwa nasinzia sinzia kidogo, lakini wenzangu wakanipokea, nikawa nakuja, na kwa muda mfupi mwaka ule tukafufua fufua African Association kuanzia Januari pale. Kufika Aprili imefufuka. Kufika Aprili ikawa imefufuka fufuka.
Tukafanya mkutano Anatoglo pale, wakanichagua president wao wa Tanganyika African Association mwezi wa Aprili. Nasema hili, haya yote nawaelezeni kwa sababu nataka kutoa shukrani zangu za dhati kabisa, kwa sababu jamaa hawa walionichagua hawa, watu wazima hawa wa Dar es Salaam, mimi kijana mdogo Mzanaki, na Kiswahili changu wakati huo si kizuri sana, cha matatizo matatizo. Nimekuja natoka Ulaya, tena msomi, nakuja nimetoka Ulaya, soma soma. Muda mfupi tu jamaa hawa wa mjini Dar es Salaam, sijaishi Dar es Salaam kwa kweli sijapata kuishi mjini, lakini jamaa hawa mara wakaniamini haraka haraka sana, wakaniamini haraka sana. Katika muda wa miezi 3 wakanichagua president wa African Association, Tanganyika African Association. Ndipo nilipoanza sasa shughuli za kujaribu kuandika katiba mpya ya African Association kusudi tuipe madhumuni hasa ya shabaha ya kuleta uhuru. Ndio mwaka uliofuata tena, miezi baada ya miezi 13, 14, ndio mwaka uliofuata 54, ndio kwa kweli mimi nilidhani tutachukua katiba tu, tutakachofanya ni katiba tu. Tutabadili katiba. Wenzangu wakasema hapana, tukibadili katiba tubadili na jina. Tukahangaika sana kupata jina, na hawa hao kina Abdul Sykes, jina lile hatukuligundua tu, wao walikuwa wamelifikiria zamani kidogo. Akina Abdul Sykes hao walikuwa Bama, alikuwa askari, na kule waliwahi kufikiria kuanzisha chama, na kusema kweli wao waliwahi kufikiria kabisa Tanganyika African National Union, wale askari walipokuwa Bama. Kwa hiyo wakati tunahangaika hangaika pale tuchukue jina gani tufanye Tanganyika African Union, sasa itafanana na Kenya African Union, watadhani naye Mau Mau, tunataka kuanzisha hapa Mau Mau yetu. Ndipo wakina Abdul Sykes wakakumbuka jina lao waliokuwa wameliunda askari wale walipokuwa Bama, wakasema tuliite Tanganyika African National Union, ndio tukaanzisha. Nasema mwezi wa 4 tu mimi tangu kuanza kazi pale Pugu, na nikawa nakuja sasa. Wazee mmenipa baskeli, wakati huu nilikuwa sina baskeli, nilikuwa nakuja kwa mguu kutoka Pugu, nakuja nakutana na wenzangu kwa desturi. Jumamosi kama leo hivi, kama saa hizi niko ama nimeshafika ama niko njiani, nakuja kukutana na wenzangu tufanye mikutano. Ndivyo tulivyofanya. Wazee wa Dar es Salaam wakaniamini upesi sana, kijana mdogo sana. Tukawa na uhusiano mkubwa sana na wazee wa Dar es Salaam, mkubwa sana, watu wazima, mimi mdogo, na wadogo wenzangu wengine walikuwa ni hao kina Abdul Sykes, kina Abba Sykes mdogo wake, wakina Dosa, lakini wengine wote walikuwa ni watu wazima, waliokuwa wengi kabisa walikuwa ni watu wazima. Na mimi mikutano yangu mtakumbuka, hawa mnaokumbuka mtakumbuka siku zote, katika mikutano yangu nafika nasema wazee wangu na ndugu zangu, kwa sababu wazee ndio waliokuwa hasa, ndio hasa wenye mikutano ile ya TANU na African Association ya mwanzo kabisa ilikuwa ni wazee. Wazee walitusaidia sana sana, walikuwa wana msimamo wa hali ya juu kabisa wazee, hawakuyumba hata kidogo, hawakuyumba. Vijana walikuwa wana mashaka mashaka, wengine walikuwa na vikazi kazi vyao, hatukuwa na wengi wana vikazi kazi vyao. Naye jambo lenyewe lina hatari hatari la kuzungumza uhuru, unaweza ukakosa kazi, na wako waliokosa kazi, wako waliokosa kazi wakaacha kazi, tukaja wako kina Rashidi ambao baadaye waliona afadhali watoke huko kwenye shughuli hizo za waje tuungane katika chama. Hiyo ndiyo hali yako. Nasema wazee wa Dar es Salaam na baadaye wa nchi nzima wakatuunga mkono sana, na kila nilipokuwa nikitembea, watu wa kwanza kabisa walionielewa nasema nini ni wazee. Nilikwenda Songea mwaka 1955 baada ya kujiuzuru. Nasema ile miaka yangu mitatu niliyojipa ya kufundisha haikukamilika, haikufika, kidogo ifike, lakini haikufika. Nikaambiwa nikajitoa, lakini ilikuwa kiasi cha muda ule ule. Nikaenda zangu Mara, alafu mwezi wa Novemba kama hivi nikarudi, alafu nikaanza safari za kuizungukia Tanzania, Kutanganyika, nikaanza kusini, nikwenda Mbeya.
Kwenda Mbeya. Mkutano wangu nimefanya pale na wazee, kikundi si kikubwa sana, kikundi kidogo cha wazee ndani ya nyumba ya mtu. Wakaniuliza, unatafuta nini? Nikamwambia natafuta uhuru. Wengine vijana wao wanaona kama jambo la mchezo mchezo. Wazee wale wao kwa sababu ya vita vya Maji Maji na wanakumbuka kabisa, wanaona mimi natafuta jambo la hatari. Kwa hiyo mkutano ule tumefanya mkutano wa makini kweli kweli, wazee wachache ndani ya nyumba ya mtu. Wewe hasa unadhani unawezaje kuleta uhuru? Wazee wale nikaamini kumbe wanajua jambo hili linawezekana, wanalitaka, isipokuwa wanataka kujua linawezekanaje, maana watu wametiwa kitanzi hapa. Wewe utakuja una njia gani za tusitiwe kitanzi na Waingereza? Ndipo nimekaa na wazee wale, tumeelezana, ndipo nimewaeleza wazee, Waingereza hawa wanawadanganyeni hapa. Waingereza wametumwa hapa, wametumwa na Umoja wa Mataifa wa wakati huo ambao umekufa, waje hapa waishike nchi hii kwa muda, watusaidie saidie, watusaidie saidie, alafu wakati itakapokuwa tayari watuachie tunajitawala. Waingereza hawasemi, wanafanya ujanja, hawasemi. Alafu vita vimekwisha hivi vya pili, Umoja wa Mataifa mwingine umewakabidhi kwa maana ile ile, kwa maana ile ile kwamba watutayarishe tu, watutayarishe, mambo yatakapokuwa tayari watoke. Sisi si nchi yao, si koloni yao, sisi ni wameshika hapa, ni dhamana tu wamepewa na mataifa mengine. Kwa hiyo wazee nikaambia hatuna haja kumwaga damu, tuwaseme tu.
Ni sehemu ya hotuba ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyoitoa mwaka 1985 alipokuwa akizungumza na wazee wa jiji la Dar es Salaam.
Zako.